Dada mrembo, mtoto mzuri kabisa, amevaa, amependeza na amesukwa vizuri kabisa. Tunataka kwanza tusikie jina lake. Jina lako unaitwa nani tika dada?
Suda YANGA dam dam.
Nani?
Suda YANGA dam dam.
Nani alikufanya uwe YANGA? Mama, baba alikwambia uwe YANGA au YANGA unaipenda kwa sababu gani?
Unajua kwa nini mimi sio Simba?
Kwa nini wewe sio Simba? Kwa nini wewe sio Simba?
Sina mkia.
Wale Simba wanamkia kumbe.
Eh.
Wacha wewe. Kwa hiyo umechagua YANGA kwa sababu hauna mkia, si ndio?
Ndio nilichagua YANGA. Mama yangu Simba, baba yangu Simba.
Nyumbani sasa baba na mama hawakwambii uende Simba? Hawakwambii uende Simba?
Ndio.
Nice. Kwanza una miaka mingapi wewe? Yaani miaka yako mingapi?
4 mwakani la kwanza.
Sasa hivi uko darasa la uko kindergarten?
Sasa hivi nipo darasa la 5.
Sasa hivi uko darasa la 5. Shule gani unasoma vile?
Eh?
Shule gani unaisoma?
Think big.
Think Big.
Yes.
Sasa nataka uniambie mchezaji gani ambaye unampenda YANGA sana?
Diarra.
Kwa nini Diarra?
Anajua kuikomboa timu yangu.
Anajua kuikomboa timu yako ya YANGA.
Eh.
Unamjua vizuri Mayele?
Eh.
Unamjua vizuri Mayele?
Eh.
Sasa
Fiston Kalala Mayele.
na wewe unaweza kutetema?
Eh.
Hebu tetema nione. Wacha wewe. Aga. Huyo wewe huyo.
Eh.
Sasa Mayele hayupo YANGA mwenzangu. Taarifa hii unayo?
Eh?
Taarifa ya Mayele kuondoka YANGA unayo?
Nayo.
Umejisikiaje kuona Mayele hayupo sasa YANGA?
Nijisikia vibaya, nataka aje YANGA kabisa. Eh.
Unataka Mayele abaki YANGA?
Eh.
Lakini unampenda Diarra, si ndivyo?
Eh.
Sasa nyumbani mama na baba wamekununulia jezi YANGA yoyote unayo jezi YANGA, mbona hujavaa hapa?
Eh, nanunuliwa.
Jezi YANGA.
Eh.
Leo umeimba na kucheza vizuri hapa kwenye hii sherehe ya tawi la YANGA. Nyimbo unazoimba na unavyocheza unafundishwa na nani?
Mimi mwenyewe najua.
Unajua mwenyewe kuimba na kucheza?
Eh.
Unaweza kuniimbia hapa kidogo?
Eh.
Hebu niimbie nisikie.
Ipi?
Imba nyimbo yoyote unaoipenda wewe ya YANGA, imba hapa sasa hivi tusikie.
Mwenzenu niwaambie, sijawahi mimi kupendwa hivi. Mwenzenu niambie, napendwa mimi kushinda nini?
Umewahi kukutana na Engineer Hersi? Ushakutana na rais wa YANGA? Ushakutana na mara moja na ya rais wa YANGA? Nini?
Hapana, sijakutana naye.
Bado hujakutana na rais wa YANGA.
Eh.
Sasa kama ukikutana naye utamwambia nini? Anakusikia sasa hivi rais wa YANGA, ongea naye.
Eh?
Ongea na rais wako wa YANGA kidogo, anakusikia sasa hivi, ongea naye hapa. Vyombo vya habari ataona hii clip. Ongea naye.
Rais wa YANGA anaitwa Suda YANGA Dam Dam. Wewe timu gani?
Rais wa YANGA timu yake si ya YANGA. Nataka uongee naye hapa kupitia hivi vyombo vya habari, jinsi unavyomkubali, jinsi unavyoipenda YANGA yako, rais wako wa YANGA.
Nampenda sana.
Sasa mwambie, anzi hapo, anza. Mwambie.
Rais wa YANGA unaitwa YANGA eh? Mkiona Simba lakini napiga kama ngoma. Yaani sitaki kuwaona. Eh, sitaki kuwaona kabisa Simba. YANGA nakupenda, nataka uniletee tablet na jezi na jezi ya YANGA na ya kushtia.
Jezi YANGA inavutia sana.
Eh.
Aha, jambo zuri sana. Mwalimu wako shule aje kukuambia kuhusu YANGA chochote? Mwalimu wako wa shule anasemaje mwalimu wako wa shule kuhusu YANGA yako?
Kaniambia. Anasema hivi unampita nani kwenye YANGA? Nikamwambia Diarra.
Ehe, mwalimu huyo wa YANGA huyo.
Eh.
Sasa ushakwenda uwanjani kuiangalia YANGA hata kidogo? Ushafika uwanjani kuangalia mechi za YANGA hata moja?
Sijaenda.
Hujaenda eh? Na unatamani kwenda kuangalia mechi ya YANGA, si ndio?
Eh.
Sasa mwambie rais wa YANGA unataka kwenda kuangalia mechi ya YANGA. Yeye atakuja kukuchukua nyumbani, atakupeleka, utaangalia mechi na utapiga picha na wachezaji wote unawapenda. Mwambie rais wako wa YANGA unataka kwenda kucheza unataka kupata nafasi ya kwenda kuangalia mechi.
Rais wa YANGA nataka kwenda kuangalia mpira. Eh.
Kwa hiyo nataka kupe nafasi ukaangalie mechi, si ndio eh?
Eh.
Ukamwone Skudu, si ndio eh?
Eh.
Ushamsikia Skudu kidogo?
Eh?
Skudu umemsikia? Hujamsikia eh? Basi mchezaji wenu mpya huyo YANGA namba 6 ambaye amecheza vizuri sana kwenye wiki ya Mwananchi, utakwenda kumuona siku rais wa klabu ya YANGA akikuchukua na kukupeleka hapo. Nataka utaje wachezaji unaowajua wa klabu ya YANGA, sawa?
Wowote unaowajua.
Haya sasa, tumnisema sina timu hii hapa hii.
Ehe. Ah, tupe kionjo.
Haya sasa, simnisema sipo Yanga, nipo hapa mimi, nipo hapa mimi, niulizeni.
Au sio? Wachezaji gani wa Yanga unaowajua? Nitajie hapa hata wawili watatu, wowote wa zamani wa sasa.
Mayele,
Wacha we
Aucho, Diarra,
aga yani
Aziz Ki,
ui wa mwisho.
Eh?
Wa mwisho.
Shabani,
Yanga mwingine.
Bakari Nondo.
Usiseme hivyo. Hao wanatosha. Sawa? Asante kwa kuongea na wewe.
Aya, amin.
Sawa, kufika nyumbani. Amin.
Naitwa Fatina Rafi, ni mama mzazi wa Suda Hassani aka Suda Yanga.
Binti yako amekuwa kivutio kikubwa sana kwenye mitandao na sehemu mbalimbali, namna ambavyo anajisifia na klabu yake ya Yanga anavyoipenda. Ilianzia wapi historia ya yeye na klabu ya Yanga?
Kwanza sisi nyumbani, mimi mama yake ni Simba dam dam. Baba yake mzazi pia naye ni Simba dam dam. Yeye Yanga ilianza kama utani, alikuwa na miaka 2 kasoro. Hiyo siku nilimwekea katuni, alitokea Simba, alimtisha yule Simba. Kwa hiyo nilivyokuja nikakuta analia, nikamuuliza nini, akaniambia mdudu. Nikamwambia yule sio mdudu, ni simba. Akaniuliza anamkia, nikamwambia ndio. Basi alianza kulia, na kipindi hicho nilishamzoesha kwamba yeye ni simba, namvalisha vijezi. Basi akaniambia mama, mimi sitaki, mimi ni Yanga, mimi sina mkia. Basi alianza hivyo, tuliona kama utani, lakini mwisho wa siku aliipenda kutoka moyoni mwake. Na ukimuuliza hadi leo anasema mimi sio Simba, sina mkia. Kwa hiyo alianza kuipenda Yanga kuanzia hapo.
Kwenye katuni tu ya kumtisha ya mnyama Simba na anamkia kwa mimi bwana, hapana. Sasa nataka uniambie namna ambavyo amekuwa mashuhuri sana, ana kipaji, anaimba na kucheza, ni mcheshi. Sasa kutoka kumkataa mnyama Simba mpaka kuja kwenye matamasha namna hii na kufanya vizuri, kuna kipaji gani ambacho Watanzania wakijui kwa binti yako?
Kipaji chake ambacho hawakijui kucheza, kuimba, anapenda ngumi. Ananiambia mama, mimi napenda kupigana. Akimuona Mandonga vile ana enjoy. Anasema mama, na mimi napenda kupigana.
Shuleni vipi matokeo yake na mambo yake ya darasani, yuko sawa sawa na hivi tunavyoona kwenye kipaji chake cha mziki na mambo mengineyo?
Yuko sawa kabisa, tena zaidi ya sawa. Yaani yuko vizuri sana sana. Yaani kwa umri wake na darasa alokuwepo, yani anajitahidi zaidi.
Maanake hata shule sasa ni mashuhuri, lakini masomo amesema ni mzingativu sana. Hajawahi kukwambia kwamba anatamani kwenda uwanjani kuangalia mechi yoyote ya Yanga, ama akubugudhi kuhusiana na klabu yake ya Yanga, namna ambavyo anatamani awe nayo karibu zaidi?
Ananibuguzi sana sana, ananisumbua akiona wanacheza. Lakini tulikuwa Babati Manyara, tumeishi huko na kipaji chake kiligundulika huko. Kwa hiyo tumekuja Dar hivi karibuni. Kwa hiyo anatamani sana aende uwanjani.
Sasa nini ambacho unaweza kuzungumza na uongozi wa klabu ya Yanga sasa, hasa rais wa klabu ya Yanga ambaye yeye ni tayari ni rais, ana mamlaka na nguvu kubwa sana kwenye uongozi. Unafikiri binti yako ana nafasi ya kukutana na rais wa Yanga angalau aonyeshe kipaji chake na apate fursa mbalimbali ambazo watu wengi wanazipata? Hebu zungumza na rais wa klabu ya Yanga hapa sasa juu ya kipaji cha mwanao na ushabiki wake kwa klabu ya Yanga.
Mheshimiwa Hersi, rais wa Yanga, naomba muangalie binti yangu, anaipenda Yanga kutoka moyoni mwake, hajalazimishwa na mtu. Na endapo Yanga ikifungwa analia hata siku mbili, ana uwezo wa kukataa hata kula kwa ajili tu ya Yanga. Na ikishinda amekuwa ni mburudishaji mzuri kwenye mitandao ya kijamii. Yanga ikifunga au ikifungwa, kila mtu anatamani kuingia mitandaoni aone Suda amesema nini au Suda amefanya nini. Yaani Suda anaipenda Yanga. Mheshimiwa Hersi, naomba muangalie binti yangu kwa jicho lingine, kivyovyote vile apate jezi, hana jezi original, aweze kwenda uwanjani akutane na wachezaji ambao anawapenda. Na hisi hiyo itakuwa furaha yake na ata enjoy.
Amemtaja Djigui Diarra, golikipa wa Yanga na taifa la Mali. Unafikiri una nafasi ya kumwombea nafasi aweze kukutana naye ili ndoto yake itimie?
Na kiongea na rais, yeye ndo mwenye mamlaka, nadhani haitashindikana. Mwanangu anampenda Diarra, anasema kwa sababu anajua kuikomboa timu yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Hersi, kama ikikupendeza, binti yangu akikutana na Diarra, nitafurahi kama mzazi wake, nitaenjoy kwa kuwa ni ndoto ya mwanangu kukutana na Diarra.
Asante sana na tukutakie hongera kwa na binti mwenye kipaji na ambaye yuko shule pia yuko vizuri na kwenye maadili yuko sawa sawa. Hongera sana.
Asante sana, shukrani.